Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Niaje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Nakuletea exclusive interview na msanii ambaye uwezo wake ni mkubwa kiasi ambacho unaweza ukajifikiria huyu msanii anakaa Kibaha ama kuna namna ambavyo tu Kibaha alienda endaga. Mambo vipi?
Mambo ni poa, ni Mungu mwema.
Mzima kabisa. Hongera sana nikizungumza kwamba una uwezo mkubwa, najua unaelewa kwamba ni kweli uwezo upo, na tabia ya kuonyesha kwamba alikuwa na mtenga Sergeant ni kama tabia ambayo Pateni anayo kwa mujibu wako,
Kwa sababu hata kipindi ambacho mimi nimefika nilimkuta wako pamoja, lakini kila mtu amekaa sehemu yake. Kwa still mimi nilikuwa na, kwa sababu nilipofika meneja Duche ndio mimi aliniita. Kwa sababu ni watu ambao yani mimi nafahamiana na watu wengi wengi wanaonifahamu. Lakini nimekuwa tu mtu ambaye sipendagi sifa. Kwa sababu mimi naamini kwenye kufanya vitu vyangu. Yani muziki ndio unifanye watu wanitambue kuliko kitu kingine chochote. Ukinijua kupitia muziki inakuwa ni bora zaidi kuliko maisha yangu mengine ya nyuma. Kwa hiyo ikawa ni hivyo ambayo nilikutana naye, lakini still nilifanya kitu ambacho mimi nimekifanya kwake yeye Pate.
ambacho kilikuwa ni kitu gani?
Alikuwa ananiambia kwamba hana pesa ya kufika pale, yani ya kumrudisha nyumbani.
Hiyo ni kabla hajawa huyu
Kabla hajawa. Yani ndio ana ngoma yao ile ameitoa ile tatizo ni inaitwa ni Salio.
Salio.
Kwa hiyo nika support, akaniambia basi fresh, bila mimi nikamwambia mimi naondoka, so kwa sababu mimi sio mtu wa kwenda club sana. Wananijua watu ambao niko nao. Kwa baada ya kufanya hivyo Sergeant akaniambia blaza vipi? Unajua ile, nikamwambia fresh, wewe uko na hao watu wako fresh, unaona. Mimi nikaongea na Duche na nini, kwa sababu nilikuwa na msanii mwingine wa Singeli, nikampa hai pale, alikuwa ni Senator Kiraka. So mimi nimeshuka chaka, na basi brother, nikifika kesho asubuhi nitakupigia. Nikamwambia nipigie anytime tu, nipigie. Sababu ndio ni maisha yangu hivyo hivyo na niko hivyo.
Collab ilipatikanaje na kwenye huo wimbo wewe kuna namna unafaidika
Wimbo ni wa kwangu. Wimbo ni wa kwangu, umepostiwa kwenye digital platform zangu, lakini still yeye alikataa kusupport ule wimbo, kupromote, lakini sio kusupport.
kwenye kupromote? Akatoa sababu gani?
Alinipigia simu, yani still, yani mimi niko hivi na ninajua nilichokuwa na nimeishi kwenye maisha yangu, lakini yeye pia alikuwa ni mtu ambaye alinipigia simu yako nikoromea. Afu katika kita maisha yangu ni kitu ambacho sipendi mimi dharau.
Yaani akakukoromaje?
Alinipigia simu akaniambia brother, inakuwaje? Nikamwambia fresh. Nilikuwa natoka kwa huyo Pateni.
Huyo ni nani sasa?
Nilikuwa nimetoka kwa mheshimiwa DC nikiwa pili. Kwa nilikuwa natoka ofisini kwake kuongea naye, naondoka, nafika nje ndo ananipigia. Brother vipi? Ilikuwa kwa WhatsApp. Nayo hapa voice yake. Nayo nilirekodi vizuri. Bro vipi? Nikamwambia fresh, kamkaa. Mbona umeachia wimbo? Nikamwambia bila kuniambia. Nikamwambia mbona nimekutumia taarifa wiki moja kabla na nia kukutumia, na nilikutumia cover kwenye upande wako wa WhatsApp na ilifunguliwa na zikasomwa lakini hazikujibiwa. Akanambia mimi sio mtu ambaye niko na hiyo issue. Still yeye sasa alivyokuja hivyo mimi nikaona okay sawa, nikamwambia sasa kwa mimi nilikuwa nataka ushushe huo wimbo kwa sababu unaletea shida na management zangu. Still mimi wewe niko na wewe management mimi nilikuwa hawapo.
Kumbe wimbo mlirekodi kabla hajawa kwenye management na hajawa na ustaa huo.
Yes.
Amekuwa star, wewe umerelease ngoma ambayo ni ya kwako.
Ngoma yangu ya kwangu.
Sasa ukawa unamuuliza management hapo inaingiaje?
Sasa inakujaje management? Ina maana mimi inabidi tukae mimi naye apate tuzungumze. Si ndio maana yake? Lakini ukiniletea watu, alinipigia simu meneja yake mmoja alikuwa anaitwa Amiri, sijui Amiri. Alimcheki meneja wangu mimi akamwambia naomba mshushe hiyo cover, msitumie logo ya picha ya msanii wangu. Tukatoa, tukatengeneza tu cover yenyewe, nika release wimbo wangu. Kwa hiyo akanicheki, nikamwambia wewe mimi sikufahamu, unanielewa? Mimi namjua Paten, Paten anajua mimi. Kwa mwambie Paten anipigie simu tuongee mimi na Paten, sio wewe. Kwa sababu wewe ukizungumza hapa hata tukija tukikaa, yani wewe utakaa kushoto, mimi nitakaa na Paten. Yani kama mauzo Paten ndo inabidi aniulize mimi. Kama mtaweza kusupport mtakuja, okay, tuweke kaa tunasukuma hivi na muziki unaenda hivi ni sawa. Lakini ukianza kuniuliza mimi nitakuuliza wewe ni nani? Ukiniambia management nitakuuliza wewe, kati mimi na support huyu, kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa nafanya kwake yeye, wewe huwezi kuvijua.
Wewe ulikuwa
Kwa hiyo ina maana mimi naweza nikakujumlishia na wewe ukaanza, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nina message, si unaelewa vizuri.
Mimi mtu anaweza kaniona ni mtu fulani, lakini ni mtu humble ambaye napenda sana kusupport watu na sipendagi tu maneno maneno na watu. Kwa wimbo wangu ikafika stage anaufanya, anatumia, alikuwa amekataa kusupport.
Ambao ni wimbo gani?
Unaitwa Mshamba wa Mapenzi.
Tuimbie verse yake ilikuwa naimba.
Verse yake sio kitu ambacho nani sana, lakini verse yake nakwambia ile ilikuwa nasema kama tatizo pesa nitagosi nikupe mamiro sija kilio ila mama mimi mshamba wa mapenzi nakwambia ona nikipenda natulia. Kwa hiyo ndio wimbo ambao alikuwa anatumia yeye.
Ndio mmefanya nao.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kama tatizo feni nitakupepea mpaka tomorrow kilio. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tumefanya huo muziki, sound ilikuwa nzuri. Nashukuru pia kwa kitu ambacho ilikuwa tumekifanya, lakini
Kwa mlimalizaje?
still mimi niliacha yeye aendelee na issue zake na mimi nikaendelea na issue zangu. Kwa hiyo sikutaka tu conflict naye kwa sababu bado ni kijana mdogo kwangu mimi, ni kijana mdogo anapambania riziki na ana familia. Kwa hiyo mimi napoona anaendelea kupambana ndio kitu ambacho kinanipa moyo kwamba okay, huenda kwa Mungu kesho nikakuta, kwa sababu sisi tunaishi kuamini Mungu.
Ulivyoona kuna ugomvi kati yake yeye na Sergeant. Kwako ilikuwa na sound nini kwenye akili yako?
Kwanza nilikuwa najisikia vibaya vibaya sana, kwa sababu hata huyo meneja wake ambaye yuko naye sasa hivi, mimi na yeye ni mkubwa. Kwa hiyo nikiangalia wote wale ni wadogo zangu. Unaona? Kwa hiyo still iko na vibaya, alafu lakini pia nilipenda kitu ambacho anachokifanya, unaona? Kwa hiyo hatukuwa karibu kihivyo, lakini katika mtu ambaye niseme Sergeant na Paten alikuwa karibu na mimi kuliko Sergeant. Japo Sergeant alikuwa ni karibu yangu, lakini yani yeye ni mtu ambaye Sergeant ana heshima sana. Kwa hiyo alikuwa akikutana mimi ni kunisalimia, brother vipi, ametulia kimya, unajua zile. Kwa hata nikikaa tu maskani ambapo nilikuwa nikifika hiyo eneo ambao ni walipokuwa wanakaa, yani mtu ambaye ametulia anakuwa brother papo boom connect brother Muba, kwa sababu meneja wangu anaitwa Muba. Muba hebu ni connect hapo basi nifanye naye kitu. So still ilikuwa hivyo, yani nilikuwa nimeishi nao hivyo.
Kwenye muziki wako sasa, ngoma yako ya mwisho ilikuwa ni ipi, na mtu akitaka kusupport, akitaka kusikiliza ngoma zako anakupataje?
Ukitaka kwanza kunisikiliza unaingia YouTube au kwenye digital platform zote unaandika SMATA Fidra. Umeona huko Instagram huko unaweza kaandika tu smart_fidra. Lakini pia muziki wangu na ngoma yangu ya mwisho ni kuitoa ni hiyo Mshamba wa Mapenzi ambayo na Paten.
Kumbe ndo ngoma yenyewe ya mwisho.
Ndio ngoma ya mwisho. Kwa hiyo sikuitoa tena. Yaani sikutoa tena ngoma nyingine. Kwa
Na video isingewezekana kufanyika
sasa isingewezekana kwa sababu unaona hali ilikuwa hivyo, na pia mimi niliamua kutulia tu kwa sababu mimi naamini kupitia mimi, naamini kupitia Mungu. Kama yeye ana kipaji, Mungu ambariki inshallah, na mimi nina kipaji changu inshallah, kwa sababu naamini kuna siku nitafikia lengo. Lakini kuna msemo ambao mimi napenda kuutumia. Kuanguka ni rahisi kuliko kupanda.
kuanguka
Kuanguka ni rahisi kuliko kupanda.
kwa maana hii
Ukianguka, yani stage uliokuwepo ukijisahau unaweza kuanguka. Na ukianguka lazima utatamani upate watu wa kukusupport. Kwa hiyo ishi na watu sawa, usitengeneze chuki na watu, fanya mziki mzuri, Mungu atakubariki. Kwa sababu pindi hapo ulipo kuna watu walikuwepo na wewe sio bora sana kuliko wengine. Kwa kama kuna kitu unachoweza kufanya kwa mtu fanya, yani ashindwe yeye. Umeona? Lakini wewe ukileta utofauti wa kuzuia kitu inakuwa si kitu kizuri. Kwa hiyo siri kwamba kuanguka ni rahisi kuliko kupanda, kwa sababu ukishaanguka hata tena kujinyanyua uende tena ukafika ile stage ile ni ngumu. Kawaida yetu sisi wa Tanzania tuna huruma sana. Tukikupenda tutakupeleka pale. Tukipunguza mapenzi kwako utarudi chini. Je, ukisharudi utakuwa na nani? Ndio unakuta kuna wasanii wanaingia kwenye stress. Lakini still si tupo. Mimi nimeanza game brother 2015.
muda sana.
Mpaka leo nipo. Kwa hiyo kuna watu wanapita hapa upcoming, hakuna mimi upcoming asiyenijua. Tunakutana, tuna meeting na nini hivyo, wanaenda hivyo. Kwa sababu mimi kipindi ambacho nimeanza muziki na ngoma yangu ilifanya vizuri, mimi ni kipindi ambacho cha kina Dayo. Mimi nimeenda bro mpaka THT.
We, kipindi cha Marehemu Ruge, kabla ya Marehemu Ruge hajafa.
Na mimi kabla na mtu ambaye nilimkutana naye THT alikuwa ni J Melody. J Melody na Ndela.
Ndo kipindi hicho na wao wana Wanaofuliwa na watu.
Ndio kipindi hicho. Ndio wako pale ambao walikuwa kama wanawasikiliza watu. Ndio
Ikawaje hiyo?
kipindi mimi nilikuwa na target zangu. Simu nilikuwa natoka Kibaha naelekea THT. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilikuwa target zangu nilipita kwa kweli, na walikuwa wanashangaa kwa sababu ni toni yangu na jinsi nilikuwa nafanya vitu vyangu. Sababu nilikuwa naweza kuimba huko nilikuwa nimekaa chini. Ni kitu anasema kuna vocal fulani huwezi kuzitoa ukiwa umekaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenibariki hicho kitu. Kwa hiyo ilikuwa hivyo na wakanipitisha, lakini baada ya kupita nikaambiwa katika wiki, kwa sababu natokea mbali, leo nakuja siku mbili pale THT na wasili. Kwa hiyo nika nimechagua Jumatatu na Alhamisi. Sikumbuki sawa sawa, maana ilikuwa ni muda mrefu, ilikuwa 2019 hivi kama sijakosea. Kwa hiyo ilikuwa bado saa 20. Kuna wiki ambazo pale katika wiki, yani Jumatatu mpaka Jumapili, kuna siku za mwishoni zilikuwa hawaendi pale, yani ni siku ambazo za kufua. Na mimi ndo mtu ambaye nilikuwa pale, lakini nilikutana na msanii mmoja ambaye anaitwa Zidi Value. Zidi ananijua vizuri sana. Ndio nilikuta kipindi cha kwao. Kwa hiyo still Zidi ananijua, na nilikuwa ni mtu ambaye kwa sababu mimi ni mwandishi mzuri sana.
Wa nyimbo.
Na ndio yeye alikuwa rafiki yangu wa kwanza Zidi. Baada ya hapo tukapotezana, na kwa sababu mimi nilikuja kwa lengo la kwamba kumtafuta marehemu Ruge Mutahaba, Mungu amlaze kwa mahali pema. Baada ya kwenda pale nikapitishwa, sasa nikawa navizia kwamba nitaonana naye lini? Still nakuja afu ile nitaonana naye lini? Kwa hiyo kiukweli sikufanikiwa kuonana naye, lakini kiukweli ni kitu ambacho kilikuwa ni ndoto yangu, lakini niliamini kwamba nikikutana naye kuna sehemu nitakuwepo. Lakini sikufanikiwa kuonana naye, lakini still nilikuwa hivyo, lakini mpaka sasa nafanya mitikasi yangu na namshukuru Mungu.
Maisha yanaenda.
Yeah.
Kabisa. Tuage bana, una uwezo mkubwa sana. Tuage mara ya mwisho, tuimbie tuondoke.
Ubaya ukiuendekeza moyoni utakuja kukusumbua, kwa raha nazozipata mwenzenu ona najinenepea, hagarabu napelekwa mpaka chooni, mgongoni ananisugua, kanikamata nimeshikika, sitaji mtetezi. Na kama burudani hizi zinapatikana Kibaha kibao.
Hatari hatari.
Shukrani sana.
Mimi niseme asante sana.
Nashukuru sana bro.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.